Uzigita wakapiga jua wendo maishani. Anita we umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijiwezi mtoto wa kitanga, kwako tabani. Tikap, tikap. Watu warishe chonga sana, eti vairiti simpati tena. Na kuongea uzushi bwana, kwa kuona mambo yetu yananyoka. Hata kiss na sipati. Oh mama, baby.
My good name is Silva Kido. This is Sauti TV, Whispers and SP Embers. We are live at Jomo Kenyatta International Airport for one reason, to make sure that you guys don't miss out. One of the legend, pioneer of Bongo music, has just landed in Nairobi for an amazing experience. This coming Sunday, a Bongo Flava, an old school Bongo Flava with a Kenyan flavor happening at Cavali. Eh? Kama kawa mnajua mambo ya Matonya, yuko ndani ya 254 siku zote, mnyama kizazi amekuja kutulisha zile days za Anita. Uko tayari? Wacha tusikie kutoka kwake, tujue safari imekuwa vipi, ametokea wapi na haswa ametuletea nini.
Mazuri tu, mazuri Cavali. Hakuna story nyingi, watu wafike Cavali, lakini tumekuja na mambo ya moto kama mtoto kujamba juu ya msokoto selo joto wa Cavali, mambo yatakuwa moto ile mbaya. Hapa hatuna story nyingi, watu wafike kwa wingi, lakini inshallah kwa baraka za Mungu nimetayarisha mambo yao mazuri na kutoka kila mahali ambapo nimezunguka, lakini Cavali nimeambiwa ndio story ya mwisho kabisa. Bongo Flava inaenda kupigwa pale. Kwa hiyo Mungu bariki Tanzania, bariki Kenya na watu wake, amen. Siku ya kesho itakuwa ni noma. Wape taarifa na wenzako. Wewe mtu wa taarifa, wape taarifa.
Na wenzangu.
Yes. Tunakumbusha mazuri ambayo tumeyafanya, lakini tunaendelea kuyafanya zaidi. Lakini sio mazuri tu, mazuri pamoja na muziki mzuri unaenda kupigwa kesho pale Cavali. Kwa hiyo waambie marafiki ambao hawana taarifa wapate taarifa. Sasa tumefika rasmi kwa ajili ya kesho Jumapili, na mambo yatakuwa bambam ile mbaya. Asiye na mtoto mwambie aelekee jiwe. Sema mama, huwezi kubeba jiwe wewe ulivyokuwa mrembo hivyo. Jiwe unabeba wapi wewe? Au wewe mtoto utabeba jiwe? Wafike tu waone mambo mazuri. Hakuna story mingi hapa. Story ni moja tu, Cavali, na kesho itakuwa noma kama mtoto kujamba juu ya msokoto sailo joto. Cavali, what's up?
Hatari. Sasa ukiangalia pale nyumbani Tanzania, wasanii wapo wengi na mziki kidogo sio wengi ambao wanaichapa mziki ya Bongo Flava. Siku hizi kuna watu ambao wameiga mapiano, wamechukua sound kidogo West Africa. Unahisi vipi tunapoteza ile flavor yetu ile ya Bongo?
Hapana, mazuri yanabaki kuwa mazuri, tupokee. Mabaya yabaki kuwa mabaya, yanabadilishwa kuwa mazuri pia. Kwa hiyo tupokee yote.
Waswahili wanasema mwacha mila si mtumwa. Huenda maybe tunawacha mila yetu ya Bongo.
Fungua roho.
Wanasema hata kuto kujibu ni jibu pia nalo vile vile. Mimi nataka kesho waje waone muziki mzuri unavyopigwa pale Cavali.
Pale Cavali.
Hii concept ilikuja na kwa directors na kina Makteja, Evans walipokuja na hii concept, watu walikuwa wanaitisha hiyo night sana, and you know as always sisi ni watu wa kuifanya ina happen. So kuna watu walikuwa wanapenda sana mziki wa zamani, kina Tonya, kina Malo, kina yani watu walihit zamani. Unajua sasa kuna wasanii wanafanya poa. Kuna hao wasanii wapya wanafanya poa, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina nani, kina Mbosso, kina Mario, kina Diamond, lakini back in the days mziki wa Bongo Flava ulikuwa mtamu sana. So tunajaribu kuileta na pia tumeishikanisha hiyo, that's why we call it Old School Bongo Flava with a touch of Kenyan music.